Pote ulipo, tukitumai kwamba Ijumaa yako inakuendea vyema. Karibu kwenye taarifa za KTN Leo siku hii ya 11 ya mwezi wa Oktoba 2013.
Naam, ni siku ambayo tumekuandalia taarifa ambayo, mtazamaji, je, wajua kwamba wanaume wengi sasa wameanza kususia ndoa au kufanya ndoa za kimya kwa kuhofia gharama zinazohitajika kufanya harusi?
Naam, ni taarifa ambayo nilikuwa naendelea kuiandaa, tumeipata hivi jioni kutoka sehemu za Mombasa na tunatarajia itakuwa tayari kwa wakati ufaao, mtazamaji, lakini kama kawaida tuanze na vidokezo.
Waweke hiyo kitu kando, tumalize mambo yetu hapa. Alafu siku ingine kama sasa yeye iko mwananchi kama mimi, sasa atafutwe.
Shinikizo zazidi kumtaka Rais Kenyatta aipe kisogo mahakama ya ICC, nako mjini Addis Ababa mahakama hiyo ya kangwa.
Nikisema la ilaha illallah, naye anasema Muhammad Rasulullah. Ndio jamaa sauti ikatoka, jamaa akauliza, nani anasema hiyo?
Kauli yake ya shahada ilimtia ndani kama mshukiwa wa shambulizi la Westgate.
Young Noise hahitaji ala zozote za mziki, mdomo wake ni tosha kuporomosha midundo.
Na michezoni, uwanja huu utakuwa tayari kuandaa mechi za CECAFA. Karibu tukupashe mtazamaji. Mahakama ya ICC isubiri hadi Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto waondoke mamlakani halafu ndio wawatie hatiani. Ndio matamshi ya mwanasiasa Fred Gumo ambaye anachangia ule mjadala wa iwapo au la Rais Uhuru Kenyatta anapaswa kuhudhuria vikao vya ICC.
Gumo anasema iwapo Rais Kenyatta atahudhuria vikao hivyo, huenda machafuko ya utawala yakashuhudiwa hapa nchini. Haya yakijiri, shahidi wa pili katika kesi dhidi ya naibu wa rais William Ruto kwa siku nyingine tena amehojiwa na mawakili wa upande wa washukiwa kuhusiana na madai yake dhidi ya Ruto na Sang.
Hata wasiokuwa wakitarajiwa wameanza kupaza hisia zao katika mjadala unaoendelea wa iwapo Rais Uhuru Kenyatta anapaswa kuhudhuria vikao katika mahakama ya ICC. Kwanza ilidhaniwa kuwa ni vita vya Jubilee, lakini sasa mambo yameanza kuchukua mkondo mpya.
I would want that case ilale mpaka siku ile atatoka, kwa maana yeye atakuwa president ya maisha, siku ingine atatoka, wangojee. Kwani wa judges ambao kama hawako, ma judges wengine watakuwako.
Fred Gumo amejitokeza leo nia kupinga uwezekano wa rais kuhudhuria vikao katika mahakama ya ICC mwezi ujao, labda thibitisho la ule msemo kwamba katika siasa hakuna maadui wa kudumu.
Waweke hiyo kitu kando, tumalize mambo yetu hapa. Alafu siku ingine kama sasa yeye iko mwananchi kama mimi, sasa atafutwe, ambiwe sasa kuja, tulikuwa tunangojea wewe.
Yes, you are thieves. That is why the country is failing. You are thieves.
Ni vigumu kwa yeyote kusahau joto lililoshuhudiwa bungeni mjadala wa kuiondoa Kenya kutoka kwenye mkataba wa Roma ulipowasilishwa na kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Aden Duale.
That the owners of ICC have walked out. Mr. Speaker, the owners of the project ICC have walked out.
Joto lililoanika hadharani pengo baina ya CORD na Jubilee katika swala hili.
We will not agree because, Mr. Speaker, the president, the sitting president of this country, faced this nation during the presidential debate and told Kenyans that these were personal matters and he was going to deal with it personally.
You Africans, you members of the 11th Parliament, must remember this. Don't be captives.
Huenda sasa wana CORD wameanza kulegeza kamba katika vita hivi. Wamekuwa wakisema watuhumiwa lazima wafikishwe katika mahakama ya kimataifa, wakidai ndio njia pekee ya kuwapa Wakenya haki.
Mr. Speaker, human rights has nothing to do with being a Kenyan. Human rights has nothing to do with being an African.
Je, wameyatema mate haya au ndio karata za siasa zimeanza kuchezwa upya?
Human rights is a universal concept.
We in court, and let me put you on notice, we shall never be party to this.
Juma lijalo, mswada wa kuiondoa Kenya kutoka kwenye mkataba wa Roma utawasilishwa bungeni kwa mjadala, na bila shaka macho yote yatawekwa wazi kuona itakavyochezwa karata hii. Na tukisubiri hayo, dakika zinayoyoma kabla ya marais kutoka bara Afrika kukongamana nchini Uhabeshi, ambako inatarajiwa kuwa watajadili kwa kina uhusiano wa mataifa ya Afrika na ICC. Taifa la Kenya tayari limepinga madai kuwa ndio linalochochea mataifa ya Afrika kujiondoa kutoka kwenye mkataba wa Roma.
The witness was talking about.
Upande mwingine, majaji wa mahakama ya ICC wanasubiriwa kutoa uamuzi kuhusiana na ombi lililowasilishwa na Rais Uhuru Kenyatta kutaka kusitishwa kwa muda kwa vikao vya kusikiliza kesi dhidi yake ili mahakama isikilize kesi walionayo dhidi ya Fatou Bensouda. Wanadai kuwa wana ushahidi wa kutosha kuthibitisha kwamba afisi ya kiongozi wa mashtaka inahujumu mashahidi wao kiasi cha wao kuhofia kuhudhuria vikao. Na muda si muda, mtazamaji, tutakuwa tukiungana naye Noah Otieno ambaye amekita kambi nchini Uhabeshi kuangalia yale yanayoendelea kuambatana na kongamano ambalo litafanyika hapo kesho la marais kuhusiana na swala hili la ICC. Lakini tukiendelea na taarifa ni kwamba anashukuru Mungu kwa kuwa hai baada ya kupigwa risasi 7 katika shambulizi la Westgate. Masaibu ya Ali Gitonga hata hivyo yalizidi alipotiwa nguvuni na wanajeshi wa KDF kama mshukiwa wa shambulizi hilo la kigaidi. Ali Gitonga ambaye aliachiliwa huru jana anamsimulia Agnes Penda namna kauli yake ya shahada kulingana na waumini wa Kiislamu ilivyomchongea na badala yake kuwa mhanga wa ugaidi huo akawa mshukiwa.
Nyumbani kwa Ali Gitonga, wageni wanazidi kumiminika na familia yake imefika pamoja angalau kujionea kuwa ni kweli Ali Gitonga yu hai. Hapa hawajamuona kwa zaidi ya siku 20 tangu mkasa wa Westgate. Gitonga anakumbuka siku hiyo kama jana. Akiwa katika shughuli zake kama dereva, alikuwa amewapeleka watoto wa tajiri wake Westgate na mara hali ikabadilika.
Nafikiri baada ya muda wa dakika 10 hivi nilisikia sauti ya hiyo marisasi juu. Sasa kule juu huko, huku chini tukababaika kukimbia. Unaona, kwa sababu hakuna mtu alielewa nini ilikuwa inafanyika. Ndio baadaye mama akanipigia simu, mama mwenye watoto akaniambia, Ali, uko wapi? Nikamwambia mimi niko wapi? Niko basement huko. Akaniambia nasikia Fardosa na Demon ndio hao wasichana wawili wameumia, unaweza onana na wao?
Ndipo alipofika ndani ya jengo ili kuwanusuru, lakini
Sasa wakati tunatoka sikujua nini ilifanyika, kwa sababu ile kulianza milio ya risasi hapo hapo, milio ya risasi hapo hapo. Nikasikia mgongo wangu, mwili imekwisha, mimi nikaanguka chini. Sasa sikujua kunaendeleaje hapo. Miguu yote huku ilikuwa inawaka moto. Sasa pale nilikuwa nimelala hivi, kuna jamaa nafikiri yeye alikuwa ni wa KDF, akaniuliza kama naweza songa nimfikie.
alipata majeraha ya risasi.
After 3 minutes ama tuseme 5 hivi, wife wake akatupigia simu akatuambia ameuliwa. Immediately hapo hapo kila kitu kikavunjika, tukaanza kulia sasa.
Kama majeruhi wengine katika hali yake, ilikuwa wakati wa kumkumbuka Maulana.
Nilipopigwa sasa hiyo wakati huo nilijua nimepigwa risasi, kwa uchungu nilitoka nikilia la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Lakini ni kauli hii ya shahada ndio ilimchongea.
Mama akauliza, nani wanasema hiyo? Unaona? Huyo ni wetu ama ni wa pande gani?
Akawa mshukiwa mkuu. Maisha ya kuwa mshukiwa hajakuwa rahisi kwa siku 20 sasa, huku wahanga wengine wakianza safari ya kupona. Kwa Gitonga ulikuwa wakati mgumu, akiuguza majeraha ya risasi 7, vile vile uchungu wa kutuhumiwa na kutojua iwapo angeiona tena familia yake, akiwa ndani ya himaya ya wanajeshi, huku familia yake ikimtafuta.
Kuna wazungu wawili walikuja na wa kike hiyo tarehe 22 sasa, wakachukua fingers na mashine, walichukua fingers wakanipiga picha.
Ndipo familia yake ikafika mahakamani kutaka kuelezewa hatima yake. Aliachiliwa jana na kujumuika na familia ambayo hangedhania angeiona tena.
Hujui utamshika wapi. Saa ingine tulimhug tukamuumiza kwa sababu tulikuwa hatujui ameumia wapi. Ushaona, yeye ndo alikuwa akitutuliza.
Ile nilikuwa nalilia ni ya watoto wangu, nirudi salama, tukae nyumbani, maisha irudi kama kitambo vile ingewezekana.
Kwa sasa anauguza majeraha na makovu ya risasi mwilini, lakini zaidi ya yote anamshukuru Mungu kwa kumpa siku nyingine kuishi. Agnes Penda, KTN Leo.
Na mtazamaji, tukiwa bado kwenye masala hayo hayo, polisi mjini Mombasa wamemfikisha mahakamani mtu mmoja ambaye anashukiwa kuwa mwanachama wa kundi haramu la Al-Shabaab. Swaleh Abdullah Said alikamatwa huko Mwembe Tayari hapo jana kabla ya kuwaelekeza polisi nyumbani kwake ambako yadaiwa kulipatikana magrunedi. Ferdinand Omondi ana taarifa zaidi.
Swale Abdalla Said alifikishwa mahakamani siku moja baada ya kudaiwa kupatikana na guruneti nyumbani kwake Likoni. Mahakama ilielezwa kuwa mshtakiwa alikamatwa eneo la Mwembe Tayari mnamo tarehe 10, kisha akawaelekeza polisi hadi nyumbani kwake Likoni ambapo guruneti hiyo ilipatikana. Alikabiliwa na mashtaka mawili, moja ya kuwa na kilipuzi akiwa na nia ya kusababisha maafa na pili kupatikana na kilipuzi kinyume cha sheria. Swale alikanusha mashtaka hayo. Hakimu mkuu Richard Odenyo aliidhinisha ombi la upande wa mashtaka la kumzuilia Swale kwa siku 4 ili kutia nafasi kwa uchunguzi zaidi kufanywa, hasa kuwatia mbaroni wahusika wenzake. Aidha, aliamrisha mshtakiwa kufanyiwa uchunguzi wa kiafya baada ya kulalamika kuwa aliteswa. Polisi wanashikilia simu zake mbili za rununu pamoja na shilingi 25,000 alizopatikana nayo ili kutumiwa kama ushahidi. Mshtakiwa atasalia rumande hadi tarehe 17 mwezi huu ambapo kesi hiyo itatajwa. Huku hayo yakijiri, jamaa mmoja ambaye picha zake zimetokea kwenye mtandao kama shahidi wa ICC amejitokeza Mombasa kujitetea. Mtandao fulani ulimtaja Anthony Oyugi kuwa ndiye shahidi nambari 326 ambaye kwa sasa anatoa ushahidi dhidi ya makamu wa rais William Ruto huko Hague.
The photo on the online post and the name attached to it is my identity. It is criminal to insinuate that I am in any way involved with the ICC. I do not know where they got the photo from, but it is suspected that it was picked from my Facebook page.
Oyugi alikanisha madai kwamba yeye ni mwanachama vuguvugu la wanaharakati la bunge la wananchi na kwamba hajawahi kujihusisha na siasa kwa njia yoyote. Oyugi amepiga ripoti na kuandikisha taarifa katika kituo cha polisi cha Nyali. Ferdinand Omondi, KTN, Mombasa.
Kwingineko, viongozi wa baraza la magavana pamoja na wale wa kamati za seneti zinazoshughulikia masuala ya sheria na ugatuzi wamedokeza wataendelea kufanya vikao vya faragha kutafuta suluhu kuhusu mgogoro wa usimamizi wa bodi za maendeleo zinazopendekezwa kubuni kamati za kaunti kote nchini. Aidha, viongozi hao wanasema kuna haja ya kuunda vikao katika kaunti kwa minajili ya kujadili na kupiga msasa mpangilio wa miradi ya maendeleo pamoja na matumizi ya fedha kwenye magatuzi. Mwanahabari wetu Patrick Amimo anatueleza zaidi.
Huenda ni vicheko vya furaha na ushindi kutoka kwa maseneta na magavana hawa waliokuwa faragani kutafuta suluhu kuhusu mswada wenye utata unaopendekezwa na seneta wa kaunti ya Nandi Stephen Sang. Mswada huo kwa jina County Government Amendment Bill mwaka 2013 unataka kubuniwe bodi za maendeleo katika magatuzi yote 47. Aidha, pendekezo kwamba bodi hizo zitasimamiwa na maseneta huku magavana wakipewa jukumu la karani limezua pingamizi kubwa kutoka kwa magavana na wanachama mabunge za kaunti wanaolaumu maseneta kwa kupanga njama ya kunyakua uongozi wa kaunti. Viongozi hao wameafikiana kutatua mgogoro huo.
At no time has the Senate attempted or even imagined that we can use the powers that have been given to us under the Constitution to try and undermine the devolution.
What the senator has just told you is they are not going to interfere with the executive authority of the governor in the county.
If indeed in the past we have issued statements that appear to be at cross purposes, even the Bible says, for all have sinned and fallen short of the glory of God.
The framework will promote sharing of information, coordination, and harmonization of development in the county.
Mbali na utata wa uongozi wa bodi za maendeleo kwenye kaunti, viongozi hao wametoa mwito kwa tume ya mishahara inayoongozwa na Sarah Serem kuboresha mishahara ya wawakilishi wa wodi katika kaunti kama ilivyokuwa imependekezwa kwake na kampuni ya PricewaterhouseCoopers, eti kila mmoja alipe mshahara wa chini wa shilingi 1,154.
Salaries are obviously terribly unsatisfactory. Imagine somebody in Nairobi being paid 40,000 shillings.
After deductions of pay. He cannot even pay a house, let alone come to the assembly.
Mrs. Sarah Serem needs to address this matter as a matter of extreme urgency, as a matter of national importance.
When our county assemblies are not working, we are fighting, we are actually killing devolution.
Viongozi hao wametoa mwito kwa mwenyekiti wa tume ya kutekeleza katiba Charles Nyachae kutoa maoni yao kwao ya jinsi bodi hizo zinavyoweza kuboreshwa katika kaunti. Patrick Amimo, KTN Leo, Nairobi.
Naam, mtazamaji, naendelea kutazama taarifa za KTN Leo. Swali moja ambalo lanitatanisha, hizi blogi hizi ziko ambazo ziko kwenye mitandao, sijui nani wao wanazidhibiti. Manake kisa cha pili hiki, Oyugi amepatikana kwamba yeye hata anadaiwa kuwa mmoja wa mashahidi, hasa baada ya Rehab yule kutoka maeneo ya mkoa Rift Valley. Sasa inashangaza, maanake unapoangalia yule uhuru wa wanahabari jinsi unavyotumika, nadhani hapo unatumika vibaya sana.
Naam, na nakumbuka tukiwa kule nchini Uholanzi, Jaji Osuji alitoa onyo kali kwa wanahabari na kila mmoja dhidi ya kufichua mambo yoyote kuhusiana na mashahidi katika mahakama ya ICC. Bila shaka ni swala nyeti na ambalo linahitaji kupigiwa msasa, lakini tunachukua mapumziko mafupi, usiende mbali.
Angalia sasa.
Kutana na kijana asiyehitaji ala za mziki kuporomosha midundo motomoto. Anachotumia tu ni mdomo wake. Kwenye kamusi tunaangazia neno paranja. Paranja ina maana sawa na msako wa kutafuta wahalifu unaofanywa na polisi. Mfano katika sentensi: jana polisi wamefanya paranja katika mtaa wa Majengo.
Unatazama KTN Leo.
Karibu tena kwa taarifa tendeti na za kuaminika kutoka meza ya KTN Leo.
Na mtazamaji, moja kwa moja na kupeleka kaskazini mwa Kenya, ni vipi watatumia rasilimali zao kama vile upepo, ziwa Turkana, mifugo na hata madini katika kujiendeleza na pia kupiga jeki uchumi wa taifa kando na uchumi katika kaunti hizo. Basi haya ndiyo maswali ambayo wawekezaji kutoka kaunti ya Marsabit wanajiuliza katika kongamano la wawekezaji ambalo lilifanyika hii leo. Lakini tofauti za kisiasa hazikukosekana pale baadhi ya waliohudhuria kongamano hilo walipoondoka kwenye mkutano kama uasi dhidi ya uongozi wa gavana Ukur Yatani. Mwanahabari Carol Nderi na taarifa zaidi.
Ni katika kongamano la uwekezaji katika kaunti ya Marsabit ambapo wawekezaji na viongozi mbalimbali walijumuika pamoja kubadilishana mawazo kuhusu namna ya kukuza ustawi na ufanisi wa eneo hili kame. Kwa shamra shamra za aina yake, bendera ya kaunti ya Marsabit ikazinduliwa rasmi kamili kwa picha ya ngamia na ziwa Turkana, ngome za uchumi hapa. Lakini pindi tu hotuba zilipoanza, nazo nyufa zikaonekana. Sehemu ya walioketi hemani wakasimama na mabango, lalama zao zikigusia usimamizi wa Marsabit. Naye mbunge wa Moyale Roba Duba akasimama na kukashifu vikali serikali ya Marsabit inayoongozwa na gavana Ukur Yatani.
Kwa sasa tuangalie ile shida iliyoko. Nyumba yetu kama kaunti iko motoni, inachomeka kila siku.
Hatusemi Excellency the Governor ama senator ama kaunti yetu ni 100% mzuri, lazima kuna shida, lakini this is not the best forum ya kuja na kusema oh, iko hivi iko hivi, kuonyesha investors nini.
Marsabit County is a land of plenty, is a land of opportunity, is going to be the new frontier for development in this country.
Wawekezaji wakishirikiana moja kwa moja na viongozi wa eneo hili na kutupilia mbali siasa, sio tu uchumi wa hapa utakuwa umekuzwa bali wa nchi nzima. Carol Nderi, KTN, katika kaunti ya Marsabit.
Mtazamaji, katika taarifa ifuatayo naomba pia nijaribu ta, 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 ta. Sidhani kama naweza, lakini kwa mwanamuziki yeyote unapokuwa unaotunga wimbo pia unatunga mdundo upi utakwenda sawa na mashairi yako katika wimbo. Basi unakuwa umepanga ala za mziki kuteremsha mdundo wa kuvutia. Lakini sio wote wanaohangaikia kutafuta ala za mziki. Kutana na chipukizi anayejitambulisha kama Young Noise. Yeye ala zake ni kiwiliwili cha mwili wake. Hapa anatumia ulimi wake, mdomo, koo na sauti yake kuteremsha mdundo kiaina yake.
I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it.
Manzu, jaribu. Cheki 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 cheki.
Talanta bila shaka mtazamaji, lakini pia zinakwenda na wakati, lazima upitie huko alafu unatafuta maisha pia.
Ndio hivyo.
Mtazamaji, basi tunapumzika kidogo, baadaye nitarudi na taarifa za michezo, usicheze mbali.
Naam.
Na michezoni, je, uwanja huu utakuwa tayari kuandaa mechi za CECAFA?
Unatazama KTN Leo.
Na mtazamaji, tuelekee kwenye meza ya michezo ambako kaunti ya Machakos inaendelea na shughuli ya ukarabati wa uwanja wa Kenyatta kuwa tayari kwa kipute cha CECAFA. Ilikuwa ni malori upande mmoja, huku wafanyikazi wakiwa upande wa pili, kivumbi cha hapa na kule, huku kijasho chembamba kikiendelea kuwatoka wafanyikazi kuashiria kuwa kazi inawakosesha usingizi wasimamizi katika sehemu hiyo. Mwanahabari Hassan Juma aliweza kuzuru kaunti hiyo na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Uga wa Machakos unazidi kupata sura mpya, huku changamoto ikiwa ni kwamba baada ya mwezi mmoja hivi kazi itakuwa imekwisha. Gavana wa Machakos Alfred Mutua amedokeza kwamba kile anachopangia hapa kitaacha wengi domo wazi.
Ile inaitwa dressing room. Hizo tunazitengeneza ziwe za kisasa. Iwe ukienda ile waiting room iko Manchester ama ile iko USA ama uende ile iko Brazil ya kisasa, na ufungwe macho urudishwe ya Machakos, utafikiri uko kule Manchester.
Muda ni mchache mno, lakini wanaimani kwamba wanahitaji mwezi mmoja kukamilisha ukarabati huu.
Katika hali ukumbi wa mahali watu watakaa, tunajenga na steel badala ya kujenga na mawe ya kawaida, tunajenga na ile steel bars na kujenga vizuri na kutumia hali ya kisasa. Jambo ambalo linajengewa kwa factory ni kulete, kuunganisha na kuweka kwa siku moja.
Na huku mchuano wa hadhi wa CECAFA ukitarajiwa kuvutia idadi kubwa ya mashabiki, wanasema kila soko lina mwendawazimu wake, na wale watakaojaribu kuzua vurumai watakiona cha mtema kuni.
Tutakuwa tumeweka CCTV zaidi ya 500. Pia kuna gari za polisi 140 ambazo zitakuwa zimeanza kufika, ambazo zitakuwa na usalama wa kutosha.
Naam, ni pilika pilika kuhakikisha kwamba uwanja huu wa Kenyatta umepata sura mpya, ndiposa dimba la CECAFA litakapobisha hodi katika kaunti hii ya Machakos, basi mambo yatakuwa shwari. Hassan Juma, KTN katika kaunti ya Machakos.
Mtazamaji, kutoka kaunti ya Machakos, weekend hii uwanja wa Skilled Park nchini Australia utakuwa mwenyeji wa mkondo wa kwanza wa msururu wa mashindano ya raga ya IRB. Kenya ipo katika kundi la A pamoja na timu kama vile za mataifa ya Tonga, New Zealand na Marekani. Kikosi hicho kitaongozwa na kocha mshikilizi Felix Ochieng, huku Kenya ikitarajiwa kucheza mechi yake ya kwanza dhidi ya Tonga hapo kesho nyakati za asubuhi. Mwanahabari Victor Ogale anaarifu zaidi.
Kocha mshikilizi wa timu ya raga wachezaji saba kila upande Felix Ochieng atategemea pakubwa ushambulizi wa mchezaji wa timu ya Nakuru RFC Oscar Ouma na mwenzake wa timu ya Mwamba Collins Injera katika safu ya mbele pamoja na Patrice Agunda. Kikosi hicho kitakosa huduma za mchezaji William Baka aliye nchini Ufaransa, huku Fabian Olando wa timu ya KCB akitazamiwa kutoa pahala pake. Hata hivyo, Denis Ombachi wa timu ya Mwamba kusafiri na wenzake, ilhali aliyekuwa mchezaji wa shule ya upili ya St Joseph's Kitale Daniel Sikuta akishiriki msuru wa IRB kwa mara ya kwanza. Kenya ipo katika kundi A pamoja na Tonga, mabingwa watetezi New Zealand na Marekani. Mchuano wa Impala Floodlit tutang'oa nanga hapo kesho katika uga wa Impala, huku baadhi ya mechi zikisakatwa katika uwanja wa KRFUEA. Homeboyz itamenyana na Impala, Total Nondies itachuana na Mwamba, huku Top Fry Nakuru ikicheza na Mean Machine. Strathmore Leos itatifua kivumbi dhidi ya KCB. Victor Ogale, KTN Michezo.
Na mtazamaji, kufikia hapa tuna la ziada. Awali tulikuahidi taarifa kuhusiana na aina moja ya ndoa ilifanyika kule Mombasa hii leo, lakini ni taarifa ambayo iliingia jioni kidogo tukachelewa, lakini tunakuahidi kesho nitafika mapema niandae basi ili uweze kuipata. Niite Manzu, usiku mwanana. Kwaheri.
Nami ni Zubeida Koome, uwe na wikendi njema.